Wageni waalikwa, mabibi na mabwana, kama ilivyoelezwa, nchi yetu kama zilivyo nchi nyingine duniani kwa ujumla, sasa hivi tunakabiliwa na tishio la mlipuko wa ugonjwa wa homa kali ya mapafu inayosababishwa na kirusi cha korona. Wataalamu watawaeleza kwa kitaalamu inaitwa COVID-19, Corona Virus Disease 19. Na ugonjwa huu nadhani wote mnafahamu kwamba umeibukia au ulianza katika nchi ya China, lakini sasa hivi umesambaa katika nchi mbalimbali, hususan katika bara la Asia pamoja na Ulaya. Na harakati za maandalizi ya kuchukua tahadhari dhidi ya tishio la magonjwa ya mlipuko ikiwemo ugonjwa huu wa korona zimekuwa zikifanyika hapa nchini toka Shirika la Afya Duniani lilipotangaza kuwa tupo kwenye tishio, kwani kuna uwezekano mkubwa wa ugonjwa huu pia kuingia nchini kwetu Tanzania, hususan kutokana na sababu za kijiografia, lakini pia mwingiliano wa watu baina ya Tanzania na mataifa mengine ambayo yameathirika kwa ajili ya shughuli za kibiashara na kijamii. Kwa hiyo, ndugu wageni waalikwa, mabibi na mabwana, viongozi wetu wa dini, katika kikao hiki cha siku moja tutajadili kwa pamoja, kwanza jinsi ya kuzuia, kwa sababu habari njema, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah, hadi leo saa 4:42 hatuna mgonjwa wala mshukiwa wa ugonjwa huu wa korona hadi sasa hivi, na tumeweka mfumo mzuri wa utoaji wa taarifa za magonjwa, tunaita Integrated Disease Surveillance System. Lakini pia katika mapambano haya dhidi ya ugonjwa wa korona na magonjwa ya mlipuko, taarifa hizi vituo vyote wakiona kuna mtu ana dalili wanapiga simu mara moja, na sisi timu yangu inakwenda mara moja sehemu ambayo tumeitwa na kuchukua sampuli. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu, hadi sasa hivi tupo salama. Kwa hiyo viongozi wetu wa dini, kupitia kwenu tunaomba muendelee, naamini kwa sababu pia ya dua zenu. Kwa hiyo tuendelee kumuomba Mwenyezi Mungu ainusuru nchi yetu na janga hili. Mimi naliita janga ingawa bado halijaitwa janga. Ugonjwa huu ukiingia Tanzania hatutaweza kucontrol kutokana na tabia zetu, kutokana na mila zetu, kutokana na jinsi tulivyozoea. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba mpaka sasa hivi tupo salama. Kwa hiyo kikao hiki tutajadili jinsi ya kuzuia ugonjwa huu usiingie nchini, lakini endapo utaingia, ni jinsi gani tutajikinga pamoja na kuwakinga familia zetu, jamii zetu. Na sisi tunaamini wenzangu wote wameongea, viongozi wetu wa dini mnasikilizwa sana, mna watu wengi nyuma yenu. Kwa hiyo tunaamini tukiwapa elimu leo zaidi, kwa sababu mmekuwa mkiona kwenye maredio, kwenye ma TV, wataalamu wangu watawapitisha. Kwa hiyo watawapa elimu. Ni matumaini yetu kwamba mtaweza kuipeleka hiyo elimu kwa Watanzania ili kila mmoja wetu aweze kuchukua tahadhari dhidi ya ugonjwa wa korona na magonjwa mengine ya milipuko kwa kupata taarifa sahihi na muhimu za kujilinda wao, familia zao na wapendwa wao dhidi ya magonjwa haya ya milipuko ya mwanadamu. Kwani hatua za utayari na tahadhari zinatakiwa kubwa zaidi sasa hivi, ikiwemo kuelimisha na kuhamasisha jamii ili kuchukua tahadhari ya juu. Kama mnavyofahamu, viongozi wetu wa dini tumesema kwamba taarifa zinaonekana kwamba ugonjwa huu ulianza nchini China mwezi Disemba 2019, na kirusi hiki cha corona 19 COVID-19 ni kirusi kipya. Vipo virusi vya corona ambavyo vimewahi kutokea Na kusababisha milipuko ya ugonjwa ya mafua kama haya. Tulikuwa na kirusi ugonjwa unaitwa SARS coronavirus mwaka 2003 ulitokea, lakini kulikuwa na MERS coronavirus mwaka 2013. Kwa hiyo hii 2019 ni aina mpya ya kirusi cha corona. Na tarehe 30 Januari 2020 Shirika la Afya Duniani liliutangaza ugonjwa huu mpya unaosababishwa na kirusi cha corona kuwa ni dharura ya afya kimataifa, Disease of Public Health Emergency of International Concern. Maana ya tamko hili la Shirika la Afya Duniani maana yake ni nini? Lina maana tatu. Maana ya kwanza kwamba ipo hatari kubwa ya ugonjwa huu kusambaa kwenye nchi nyingi zaidi. Ndiyo maana ya declaration ya Disease of Public Health Emergency of International Concern. Lakini maana ya pili, kunahitajika nguvu ya pamoja kitaifa na kimataifa katika kukabiliana na dharura hii. Na ndio maana sisi tumeona kama serikali peke yetu hatuwezi, tunawahitaji viongozi wa dini ili tuweze kushirikiana kwa pamoja kuhakikisha kubwa mpaka dakika hii tujikite katika kuzuia ugonjwa huu usiingie nchini, lakini endapo utaingia basi usilete madhara makubwa kwa taifa. Na maana ya tatu ni kwamba tunahitaji, WHO alipofanya ile tamko ni kwamba nchi zinahitaji kuongeza uwezo wa kujikinga, kugundua na kukabiliana na mlipuko wa ugonjwa huu. Kwa hiyo ile tamko la Shirika la Afya Duniani kama nilivyoeleza, tunaziona takwimu zimeanza China, lakini leo ugonjwa upo katika nchi 72. WHO alitoa tamko tarehe 30 Januari,